Hatimaye Mudathiryahya Abbas amwaga wino Jangwani. Huyu ndiye mchezaji wa kwanza kutambulishwa katika dirisha hili dogo la usajili. Muda amejiunga na Yanga akiwa kama mchezaji huru baada ya kumalizana na klabu yake ya Azam msimu uliopita kabla ya mapumziko marefu ya nusu msimu. Moja kati ya wachezaji wanaosifika kwa kazi kazi, moja kati ya wachezaji wagumu, moja kati ya wachezaji wazuri kwa pasi, moja kati ya wachezaji wapiga bunduki zile za mkanye mwanao, basi ni huyu Mudathiru Yahya. Hii inathibitishwa na takwimu, kwani kati ya mechi 126 alizocheza akiwa na Azam amefunga goli 25. Na kumbuka kipindi chote hicho ametumika kama kiungo. Uwezo huu haukuanza leo, bali tangu akiwa kule Zanzibar katika timu zake za mtaani, hasa mitaa ya Jang'ombe. Kisha baadaye akaenda zake Azam msimu 2011-12. Baadaye akatimkia Singida United msimu 2017-18 kabla ya kurejea tena Azam msimu 2018-19 hadi msimu 2021-22. Huko kote Muda amekuwa akisakata gozi katika eneo la kiungo wa ulinzi na kiungo wa kati. Leo nitajibu maswali kadhaa kutokana na usajili wa Muda kwenda Yanga. Kwanza nitakwambia ni kitu gani kimewafanya Yanga kumsajili Muda. Nitakwambia usajili huu ni wa kimkakati kutokana na mapungufu au ni wa 10%. Mwisho kabisa tutakichimba kikosi cha Yanga na kuona kama kuna nafasi ya Muda mbele ya Nasreddine Nabi. Relax, nipo hapa ili kuhakikisha unapata kile unachostahili kupata, hasa katika kipindi kama hichi. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Sifa za Mudathiru Yahya. Futi 5 na inchi 9 ni majibu ya kimo cha wastani cha Mudathir kinachomuongezea stamina na balance kubwa ya mwili. Huyu ni moja kati ya mambweha wenye work rate kubwa, nguvu ya mwili, miguu na roho ya kupambana kwa dakika zote 90. Muda ni kijana wa miaka 26 anayemudu kucheza kama kiungo wa ulinzi, box to box na kiungo wa kati. Pale Azam, Muda alitumika katika maeneo yote kutegemeana anacheza na nani. Pindi alipocheza na Frank Domayo Chumvi, basi alianza kama kiungo wa ulinzi, huku juu yao akianza Salum Abubakar Sure Boy kama kiungo wa kati na ushambuliaji. Pindi alipoanza na Sospeter Bajana, Muda alianza kama box to box, huku juu yao bado akicheza Salum Abubakar Sure Boy. Katika nafasi zote alizocheza, Muda alitimiza majukumu makuu matano. Kwanza, alibaki kama ngao ya kuilinda safu ya chini yake. Alipocheza kama holding midfielder, alihakikisha safu yake ya ulinzi haifikiki kirahisi. Alipocheza kama box to box, alihakikisha anapunguza mzigo wa kiulinzi kwa kiungo wake wa ulinzi, holding midfielder. Lakini pia bado alicheza kama daraja la kutoa mipira kutoka ukanda wa chini kwenda ukanda wa kati na wa juu kwa kujiposition ili kuruhusu kupokea na kutoa pasi.
Huyu ni mzuri kusambaza mali pia.
Tatu, alihakikisha anaingilia kila aina ya shambulizi la hatari. Ndiyo maana moja kati ya wachezaji wanaofanya fouls nyingi zikiwa ni za kiufundi, basi Mudathiru ni miongoni mwao. Nne, jamaa alipocheza kama holding midfielder alitumika kupunguza pressure kwa safu yake ya ulinzi, lakini pia hata kwa kiungo wa ulinzi pindi alipocheza kama box to box midfielder.
Je, kwa nini Yanga wamemsajili?
Kama ni mfuatiliaji mzuri wa SoccerData, basi utakuwa umeshajua kwa nini Yanga wamemsajili Mudathir. SoccerData ni nyumbani kwa uchambuzi, na hapa tulishawahi kusema kuwa katika dirisha hili la usajili Yanga wanahitaji box to box mwenye work rate kubwa kama ilivyokuwa kwa Yannick Bangala. Usajili wa Mudathir unatazamiwa kupunguza makali ya kimatumizi kwa Khalid Aucho ambaye msimu huu ameanza kutumika hadi kupitiliza, ukizingatia Bangala ameshushwa chini kama beki. Hivyo automatic Aucho alilazimika kupanda kukabia juu, muda huo huo kushuka kufanya build up. SoccerData tulishawahi kusema kuwa kama Yanga hawatosajili box to box, basi Khalid Aucho hawezi kutoboa salama hadi mwisho wa msimu. Yanga wameliona hili na wameliziba, na huyu sio mrithi wa Feisal kama wengi wanavyodhani. Huyu ni mrithi wa Yannick Bangala wa msimu uliopita.
Je, Mudathir atachukua nafasi ya nani?
Hadi sasa Khalid Aucho ndiye mchezaji pekee mwenye namba ya kudumu katika eneo la kiungo la Yanga. Huyu hakuna wa kumtoa pale katika dimba la chini. Wengine wote huja na kuondoka, huingia na kutoka, hubadilishana namba kutoka mechi moja hadi nyingine.
Ila sio Aucho.
The same kwa Mudathiru Yahya, tena chini ya Nabi atacheza kama box to box kwenye double pivot na Khalid Aucho. Hii maana yake ujio wake ni vita dhidi ya Salum Abubakar Sure Boy, Gael Bigirimana na wakati fulani dhidi ya Feisal kama atarudi. Kumbuka Yanga ya Aucho na Mudathiru ni Yanga ya msimu uliopita, Yanga ya Aucho na Yani Kibangala, Yanga ambayo katika dimba la chini, yaani kwa hold midfielder, kuna utulivu mkubwa, huku katika eneo la box to box kuna mkata umeme. Kumbuka juu yao kuna Thunderstorm Master, Beauty Beauty, Feisal au kwa sasa yupo Azizi Mafunguo.
Je, Yanga imekamilika katika eneo la kiungo?
Jibu linaweza likawa ndio au hapana. Hili litategemeana sana na urejeo wa Feisal Salum, lakini pia ubora na mwendelezo wa Steven Aziz Ki. Labda hapa niseme tu kuwa Yanga wasipomrejesha Feisal, basi eneo la kiungo litakuwa bado atatakiwa kumpata Feisal. Wasimtegemea Aziz Ki, kuna wakati hatawapa kile kilicho bora, hence timu itafeli. Kwa hiyo eneo la kiungo bado liko mikononi mwa Feisal Salum Abdallah.
Je, umegundua kitu?
Kule Azam, Mudathir hakuwa akimgusa kabisa Salum Abubakar Sure Boy, wala hakuwahi kutishia namba yake. Lakini huku Yanga, adui wa kwanza na mpinzani namba moja wa Sure Boy ataenda kuwa Mudathir Yahya. Hii ndio kusema milima haikutani, lakini binadamu hukutana. All in all, Yanga imelamba dume, Muda akicheza kwa kiwango tunachokijua. Acha nimalize na utu tuvitu vitu tudogo twa Mudathir Yahya basi.
Sijui hii lugha gani?
Shaka pembeni kwa Mudathir kwa Niklaus Wadada Wakiro. Salah Abubakar, pasi nzuri sana kwa Eid Selemani Ali Nado. Salah Abubakar kwa Eid Selemani, muda anaweka ndani, Mudathir Yahya Abbas anakwenda kuweka mkwaju ule kambani kwenye lango la Biashara United. Mudathir Yahya Abbas, setup zilikuwa zinapigwa tu pale kwa Eid Selemani Ali, kwa Salah Abubakar Sure Boy, zikarudishwa rudishwa tu pale, huelewi elewi tu, lakini mkwaju ambao umekwenda pembeni kwenye milingoti mitatu ya Biashara ikamwacha Daniel John.